Yako ya rohoni na kuweka mwanzo mpya wa kiroho kutoka katika usingizi wa kiroho, kutoka katika usingizi wa kiroho. Kitabu kile cha Efeso sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 20. Efeso sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 20. Efeso sura ya 5 14 mpaka 20. Naomba msomaji soma kwa haraka.
Kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wa 14 mpaka 20, Biblia inasema, hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyonenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Usingizi wa kiroho ni hali ambayo inatokea rohoni, inakuwa na tabia ya kutokukufanya uwe katika hali ya uhai katika maisha yako ya huku nje. Ni jambo la rohoni ambalo likitokea linakunyima wewe kuwa mzima wa kiroho. Ule uhai wa rohoni unapotea. Na huu usingizi hauji kwa pupa, unakuja kidogo kidogo. Unaweza ukaja ukashangaa umeshtuka wakati uvamizi na anguko limekujia. Sasa shetani anapotaka kuua maisha ya kiroho na ya nje ya mtu, umlaza kwanza usingizi wa kiroho. Na nitakwambia dalili za mtu ambaye amelala usingizi wa kiroho. Nitakwambia, na katika kukwambia hizo dalili, ukigundua ya kwamba wewe ni mmoja wapo, unahitaji kumwambia Bwana, ninaomba unirehemu, nijalie tena kuinuka, nami nalivua ili vazi na blanketi nililovishwa na adui, nikalala usingizi wa kiroho, simama upya kwa ajili ya mwanzo mpya. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana. Neno la Mungu linasema, angalieni mnavyoenenda, si kama watu wasio na akili, si kama watu wasio na hekima, kwa sababu usingizi wa kiroho unapoingia kwenye maisha ya mtu, mtu yule anajikuta anaishi maisha sio kuwa maana mbele za Mungu, hata katika hali ya kawaida. Ili uvamizi utokee kwa mtu, shetani anamlaza kwanza usingizi wa kiroho. Ili mambo mabaya yatokee kwenye maisha ya mtu, ni lazima atalala kwanza Usingizi wa kiroho. Maana Ibilisi, ninakwambia tena kwa mara nyingine, anafanya vita na sisi tunaomwamini Mungu kwa akili na kwa hila. Na hila ni wazo baya lililomo katika moyo wa adui yako, likiwa na lengo la kukuletea uharibifu, ila kwa nje lina uzuri. Ndio maana Yesu akasema, jihadharini na manabii wa uongo ambao wanawajia wamevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu. Wana maneno mazuri, wameshika msalaba, wanalisema jina la Yesu, lakini ndani hawaliamini hilo jina, wamelichukua tu. Mahali pengine Yesu akasema watu wanapaka chokaa kwenye makaburi ambayo ndani ni mifupa, wanapaka chokaa. Kwa hiyo adui anapokuja anakushinda kwa hila. Huku nje utaona ni hali nzuri, lakini ndani kuna uharibifu. Ni kama samaki ambaye anaona chambo, anafikiri yule chambo ni kweli, chambo ni chakula kwa shetani, kwa samaki. Lakini ili samaki anaswe, inabidi yule anaenda kuvua samaki aweke chambo ndani. Samaki anapokula aoni ndoana, anaona chambo. Anapomeza ile ndoana, anaanza kuhangaika yule mvuvi, ndipo anajua samaki amenasa, anamvua. Ndivyo walivyo watu ambao shetani anawazunguka juu ya maisha yao, akianza kuangalia ndani ya miaka kadhaa, watu hao wanaweza wakawa wazuri sana. Anawatengenezea hila. Hila inaweza ikapita kwenye kazi yako, hila inaweza kupita kwenye ndoa yako, hila inaweza kupita kwenye biashara. Unaona kama ni kitu kizuri, ndani ni kitu kibaya. Samson alikutana na binti moja wa Kifilisti anaitwa Delila. Delila alikuja katika uzuri. Delila ni binti aliyekuwa mzuri. Wafilisti waligundua Samsoni ni mpenda mabinti, ni mpenda warembo, ni penda penda. Wakasema tutatafuta chambo. Chambo ni nini? Ni binti mzuri atakayejipitisha mbele ya Samsoni. Akimuona kwa macho yake atamtamani, kwa sababu tamaa inapita kwenye macho. Kile unachokiona unaanza kukitamani. Samsoni alivyomuona yule binti, katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 inasema Samsoni alipomuona yule binti kahaba Delila, macho yake alipomuona yakamtamani. Manda sikia malali sumananda. Ninaomba Bwana akupe uzima kwenye macho yako. Vitu viovu sivinase. Macho yako yawe yanawaka miale ya moto, ili vitu vibaya vinavyokuja ujue hiki ni kibaya. Usinaswe na hivyo vitu viovu, kwa sababu adui anapokuja anakuja kwa hila, na anaweza kujua ya kwamba saizi uko vizuri, hitaji lako ni nini? Hitaji lako ni kazi, akapita kwenye kazi. Hitaji lako ni nini? Ni mume, akapita. Hitaji lako ni mke, akapita. Samson, ukisoma kitabu cha Waamuzi hiyo 16, Biblia inasema akamuona yule mwanamke kahaba, Akamtamani. Akamtamani. Sikiliza mwana Mungu, nisikilize. Vitu viovu, vitu vibaya na vitu vizuri vina milango ya kuingia kwako ukavitamani. Unasikia nini? Hilo la kwanza. Unasikia nini? Yule unayewasiliana naye